Kwanza kabisa tunapenda kutoa pole kwa watu wote ambao tumepata taarifa wameumia, lakini pia taarifa ambazo hazijathibitishwa bado tunaendelea kufuatilia kwamba kuna mtu pia ambaye amepoteza maisha na amepelekwa katika hospitali mmoja ambapo watu wanaendelea kufuatilia kujua ni nani na kwa nini ilitokea mpaka akapoteza maisha, jambo ambalo tunaendelea kulifuatilia kujua kama ni taarifa za kweli, lakini pia na majeruhi waliotokana na shughuli kama hivyo. Taarifa tulizonazo pia ni kwamba waandishi wengi wamekamatwa waliokuwa wanakwenda kwenye kazi yao ya kutoa taarifa pamoja na watu wengine wema ambao walikuwa wanakwenda kwenye kesi inayomhusu makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mahakama ya Kisutu. Kwanza kabisa ieleweke kabisa kwamba hakuna kosa lolote kwa wananchi kwenda mahakamani. Mahakamani ni mahali ambapo kila Mtanzania anapaswa kwenda, hasa inapokuwa kwamba ni hizi kesi ambazo zinahusisha watu ambao wana wafuasi wao. Ndugu Tundu Lissu ni kiongozi wa chama, ni kiongozi katika jamii. Kwa vyote vile shauri lake lazima litahitaji kuwa na watu wengi. Nadhani kama taifa tunafanya kosa kubwa sana pale ambapo tunataka kuwazuia Watanzania wasiende kuwafuatilia ndugu zao eza magereza, mahakamani au hospitalini, mahali popote ambapo wanahitaji kwenda kuwafuatilia ndugu zao na jamaa zao. Kwa hiyo imekuwa ni kosa kubwa kuona kwamba jitihada zinafanyika za kuwazuia watu wasiende mahakamani. Sehemu ya mahakama ni sehemu ya kila mtu. Kwa hilo la kwanza tunasema kabisa kwamba ni kosa, na tunashauri kabisa jeshi la polisi pamoja na wengine wote, Mheshimiwa IGP Wambura, kwa kweli hili taratibu za kutaka kuwazuia watu wasiende mahakamani, wengine wakiwemo ni mawakili, waandishi wa habari. Imagine kuna mawakili ambao wanakwenda kusimamia kesi husika lakini wamezuiwa na wengine wamejeruhiwa. Kuna waandishi ambao walikuwa wanakwenda kufanya kazi yao ya habari lakini wamezuiwa. Hili lote hili na wengine kukamatwa linakwenda sio tu kuzuia haki za Watanzania wasiweze kuziishi haki hizo, lakini vinaendelea kujenga taswira mbaya sana katika serikali ya awamu hii. Kwa hiyo tunashauri kuhusu swala hili la kuzuia watu wasiende mahakamani, lakini sio tu kuwazuia, kuwapiga na kutumia nguvu kubwa. Polisi inaonekana mnaendelea kutumia nguvu kubwa sana kipindi hichi, kitu ambacho ndio kimekuwa kilio kwa vyama vya upinzani kwa muda mrefu. Wanachosema kwa mfano wale wanaohubiri swala la no reform no election, utaona kabisa kwamba haya yanayotokea ndio hayo hayo ambayo wamekuwa wakiyazungumza kwamba hayafai kuendelea kutokea kwenye uchaguzi. Tusiende kwenye uchaguzi tuhakikishe kwamba haya yanatokea. Kwa hiyo nguvu kubwa inatumika sana pasipokuwa na sababu ya msingi. Kwa hiyo tunasikitika kuona kwamba watu wengi wamezuiwa, wengine wako wamepelekwa polisi, wengine wameumia, wako hospitalini, viongozi wanasiasa wenzao kama kiongozi mkuu wa chama cha ACT Mzalendo naye amezuiwa, watetezi wengine nao wamezuiwa walikuwa wanakwenda kwenye shughuli kama kwa ujumla. Kwa kweli hili swala ni swala ambalo halipaswi kuvumiliwa. Na mimi napenda kuwashauri viongozi wetu, kwanza na IGP. IGP Wambura, hili swala kwa namna moja au nyingine uone kwamba ni swala ambalo halipaswi kuendelewa. Hata nyinyi vyombo vya usalama mfanye jitihada za kuangalia namna gani hili swala linaondoka. Jitihada hizo zinaweza zikawa ni za kuzungumza, za kukaa na kuona kwamba namna gani changamoto kama hizi zinaweza zikaondoka. Ushauri wangu kwa Mheshimiwa Rais kwa ujumla kwamba swala hili linaloendelea sasa hivi, mvutano huu kati ya Chadema na vyombo vya dola na serikali kwa ujumla ni doa kubwa sana katika awamu yako. Mheshimiwa Rais, umekuja na 4R, R4. Tunashauri sana kwa namna moja yoyote au namna moja au nyingine, huu ndio muda mwafaka wa kuweza kuondoa hizi changamoto zinazoendelea kwa kutumia 4R. Hakuna dhambi yoyote, hakuna jambo lolote litakaloonekana kwamba linaondoa mamlaka yako kama Mheshimiwa Rais utakapoamua kuona kwamba hili swala linaweza likamalizwa kwa mazungumzo. Bado tunasisitiza kwamba twende kwenye mwafaka wa kitaifa kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Mheshimiwa, una mamlaka nyingi ulionayo, una mashineri nyingi ulioko nayo, una uwezo wa kuitisha mkutano mkubwa wakati wote kwa ajili ya kujadili mwafaka wa kuelekea kwenye uchaguzi. Na ni mambo mengi ambayo umefanya katika taifa hili ambalo nadhani kwa namna moja au nyingine kwenda kwenye uchaguzi ambao ni huru na salama kwa kila mtu itakuwa ni kazi yako mojawapo kubwa sana ambayo Unaweza pia ukawa unawafanyia Watanzania kwa kipindi hichi. Kwa hiyo tunashauri kwamba bado sisi tunadhani sio jema na sio afya kuona kwamba huu mvutano unaendelea kwa sura inayoendelea, kwa sababu hatujui mwisho wa siku itatupelekea wapi. Na wale ambao wanahubiri amani, tusiwe tunasubiri tu muda wa kuhubiri amani bila kuangalia kwa nini viashiria vyote ambavyo vinapelekea kuvunja amani. Kama itakuwa mtu anakwenda kutimiza haki yake kwenda mahakamani, anakamatwa, anapigwa, nadhani hapo ndio tunakuwa tunaanza kuvunja hiyo amani yetu kama taifa. Badala yake ni kwamba tunapaswa kuona kwamba yale mambo yote ambayo yanalalamikiwa kama taifa yanapata nafasi ya kukaa kwenye mazungumzo na kujadiliwa. Kwa hiyo bado tunasisitiza tunahitaji kuwa na mwafaka wa kitaifa. Tunahitaji kuwa na mkutano wa kitaifa utakaoitisha makundi yote, viongozi wa dini, viongozi wa siasa, vyama vyote, viongozi wa serikali, taasisi zote za serikali, polisi, tume, taasisi zinazohusika zote na uchaguzi, msajili wa vyama vya siasa, wote kwa pamoja. Na waomba kama inawezekana tutafute wote kwa pamoja, tushirikiane kwa kufanya mkutano wa kitaifa wa maridhiano. Na hii yote iwe ni nia ya kila mtu, taasisi zote ziwe na hiyo nia, tume ya uchaguzi iwe na hiyo nia. Sidhani kama tume leo, mwenyekiti wa tume Jaji Mwambegele, utakuwa na furaha utakapokwenda kufanya uchaguzi wa aina hii ambao unataka kwenda kufanyika. Sidhani kama msajili wa vyama vya siasa utakuwa unaona ni sawa kwenda kwenye uchaguzi katika mazingira tulionayo. Sidhani kama kamishna mwenye mkuu wa jeshi la polisi utaona kwamba ni vyema kwenda kwenye uchaguzi katika mazingira tulionayo. Sidhani kama viongozi wengine wote wataona kwamba ni wenye nia na mapenzi ya nchi hii, mnaona kwamba ni sahihi kwenda kwenye uchaguzi kwenye mazingira tulionayo. Bado tunasisitiza itafutwe namna ya kutengeneza mwafaka kwa taifa letu, na yale mambo ambayo yanalalamikiwa kama tulivyokuwa tunasisitiza, mengi yanaweza yakaingia kwenye makubaliano ya mwafaka na tukaenda kwenye uchaguzi kila mmoja akiwa angalau kuna moja nyingine ameridhika. Na bado tunaendelea kuwaomba na tumeendelea kuwashauri vyama vya upinzani hasa Chadema wawe tayari kwa kwenda kwenye mazungumzo, meza ya mazungumzo. Tunaomba CCM, viongozi wa CCM, katibu mkuu wa CCM pamoja na makamu mwenyekiti wa CCM, tunaomba sana na nyinyi pia msukumwe kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na majadiliano mwafaka wa kitaifa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Sidhani kama utapunguza kura zenu, sidhani kama itapunguza nafasi zenu za kisiasa wakati huu. Jambo jema ni kwamba twende kwenye uchaguzi tukiwa tu wamoja, tukiwa tumepata mwafaka wa namna moja kama taifa ambao kila mmoja atakwenda akiwa na amani fulani. Jambo ambalo tunadhani wengine mnaweza mkaliona kwamba ni jambo dogo, lakini sisi tunadhani mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kama yatapata njia ambayo ni njia ambayo sisi tunadhani njia ni moja, njia tunayotaka kutumika ya kukamata, kutumia nguvu zaidi, sio njia sahihi. Njia sahihi ya kutatua changamoto tulizonazo sasa hivi kuelekea kwenye uchaguzi ni watu wote tuwe na nia njema ya kurudi kwenye meza ya mazungumzo, pande zote, jamii kwa ujumla, wote tuwe tunashauri, tusiwe tunachochea vitu ambavyo tunadhani mwisho wa siku vitatupeleka pabaya. Makundi yote yashauriwe kwamba ni muhimu kurudi kwenye meza ya mazungumzo, kuanzia Mheshimiwa Rais, viongozi wote wa nchi, vyama vyote kuanzia CCM, vyama vya upinzani, wote kwa pamoja. Nadhani ni muda mwafaka wa kutafuta mkutano wa kitaifa wa mwafaka. Lengo inakuwa ni moja tu, kwenda kwenye mkutano huo na kuainisha changamoto ambazo zinalalamikiwa kuelekea kwenye uchaguzi na kutafuta njia ya kuweza kuzitatua kuelekea kwenye uchaguzi, ambayo sehemu kubwa sisi tumekuwa tukasema ni mambo ambayo wala hayahitaji maboresho ya kisheria. Sehemu kubwa ni mambo ambayo yanahitaji kuweka mikakati ya pamoja na makatazo ya pamoja kwamba twende kwenye uchaguzi tukiwa tunazingatia 1, 2, 3. Tumeshataja mambo zaidi ya 10 kwenye tamko lililopita. Kwa hiyo tunashauri kwamba tuondokane na mazingira tulionayo sasa hivi, tuzingatie amani, utulivu, haki, uzalendo katika taifa zetu. Vyote kwa pamoja vinakwenda. Haki ikitendeka, manake haya mengine yote yatafuata. Yaani lazima kwanza tuwe na uzalendo, tuwe na haki na umoja na upendo katika taifa, ndio amani itaendelea kuwepo. Wakati mwingine tumekuwa tukianza kuzungumza amani bila kuangalia kwamba amani ni zao la haki. Tunavunja haki za watu, tunavunja kabisa haki za watu kweupe kabisa mchana, watu wanaona kabisa. Alafu wakati mwingine kwa mkono mwingine tunazungumza amani. Amani haiwezi kuwa kwa namna hiyo, lazima tulinde haki za watu. Kuna watu wanaumia, Kuna watu hawatendewi haki. Kwa mfano Mheshimiwa Tundu Lissu yuko magereza, lakini haki zake nyingi zinavunjwa. Ndugu zake, jamaa wanazuiwa wengi kwenda kumuona. Ni mtu kwanza kwa afya yake ni mgonjwa, anahitaji muda wote apelekewe vyakula, anahitaji muda wote kutumia madawa kwa mazingira alionayo, anahitaji kuendelea kupata watu wake wa karibu zaidi. Lakini mazingira yanaonekana kabisa watu wote wanataka kwenda kumsalimia pale, ndugu jamaa na marafiki. Wanapata vizingiti vikubwa sana. Hata ndugu kabisa wa kuzaliwa wanakwenda pale wanashindwa kwenda kumuona ndugu. Kwa hiyo vyote hivi vinaenda kutia dosari katika mfumo wetu wa haki. Katika mfumo wetu wa haki. Kwa hiyo tunashauri kwamba kama taifa tusikubali, bado tunasisitiza. Na sisi kazi yetu ni kusisitiza. Pengine tunaweza tusifanye jambo lingine la zaidi ya kushauri na kusisitiza. Makundi yote ya kijamii tusikubali kwenda kwenye uchaguzi bila kukaa kwenye mwafaka wa kitaifa. Kila mmoja aone umuhimu wa kufanya hivyo. Popote ambapo ulipo, ona kwamba kuna umuhimu wa kukaa kwenye mwafaka wa kitaifa, tukakubaliana mambo kadhaa ya msingi, na ndipo twende kwenye uchaguzi wetu unaokuja. Hamwezi kujua kwamba ni nini kitatokea kesho au kesho kutwa tunapoelekea kwenye uchaguzi. Lakini tukiwa na nia njema ya kukaa katika meza moja, tutakuwa na uhakika kabisa kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi ambao kwa namna moja au nyingine utakuwa na utulivu, amani, haki na uhuru kwa kila mtu. Hilo ndio ombi letu. Lakini yote yaliyotokea leo Kisutu ni jambo ambalo tunalikemea na tunashauri kabisa vyombo vinavyohusika, vyombo vya usalama, jeshi la polisi, mambo kama haya yanayohusu watu kwenda mahakamani yanapaswa kuangaliwa kwa umakini sana, kwa sababu swala la kwenda mahakamani ni haki ya kila Mtanzania ambaye ana ndugu na jamaa katika vyombo hivi. Ana haki ya kwenda na bila kuzuiwa na bila kufanyiwa aina zote za ukatili kama tulivyoona katika siku ya leo, watu wakikamatwa, wengine wakipigwa bila sababu za msingi.